Hello, kwa majina naitwa Baby John Asenga. Leo rafiki, nataka nikushirikishe kitu kimoja kuhusu Roho Mtakatifu. Na pia mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao nafuatilia kipindi ambacho ni cha Roho Kijiweni na Roho Mtakatifu. Katika kipindi hichi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu nimejifunza vitu mbalimbali, lakini kitu cha kwanza na vitu vingine pia ambacho ningependa kushirikisha kuhusu Kijiweni na Roho Mtakatifu, ambavyo vitu ambavyo nimejifunza. Cha kwanza nimejifunza kwamba Roho Mtakatifu ni rafiki yako wa karibu sana. Na pia apart from Roho Mtakatifu pia ni rafiki yako wa karibu sana, Roho Mtakatifu pia ni mwonyaji. Ngoja nikupe chanzo ambacho kwa nini nakwambia kwamba Roho Mtakatifu ni mwonyaji. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ambacho nilikuwa ninasumbuliwa sana na kifua. Nilikuwa ninakohoa frequently, usiku nilikuwa silali, yani ninakohoa kiasi kwamba hadi nakosa usingizi. Lakini nakumbuka nikaamua niingie kwenye maombi kwa ajili ya yani kujiombea mwenyewe kwa sababu ya kwa ajili ya kifua ambacho kilikuwa kinanisumbua. Lakini kabla sijaingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu aliniambia neno moja kwamba acha kunywa maji. Hilo kitu kilinifikirisha sana kwa sababu yani nikafikiria kwamba yani kunywa maji na kifuani vinaingilia, lakini nikajua kwamba maji ambayo nilikuwa ninatumia ni maji ambayo yalikuwa ni ya baridi sana, afu ni ambayo yalikuwa ni ya barafu. Nilikuwa napenda sana maji yenye barafu sana. Kwa maana kwa kupitia kunionya, kwa kuniambia kwamba niache kunywa maji ya baridi ilinisaidia kwa sababu pale ambapo niliacha na ndipo ambapo kifua changu kilipona na nilipona kabisa. Na napenda kukaribisha katika kipindi hichi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kijiwe ni kimoja, Kijiweni na Roho Mtakatifu.
There's an overflow of joy, an overflow of peace, that overflow of joy.
Karibuni sana.
There's an overflow